Now, can I continue? Niendelee? Haya. Kwa hivyo kwa sasa kama mtaamua kama bunge la mwananchi mna dissolve even IEBC, then mutachagua watu 7 wale ambaye wanasimamia bunge, si uchaguzi, wale ambaye wanasimamia nini? Bunge. Na mkitaka vizuri, nataka kuambia hivi, mkitaka vizuri, mtu yoyote ambaye aliwania uongozi kwa hii last election asikue kwa hiyo nini, kwa hiyo panel. Tafadhali munisikize. Sababu gani nasema hivyo? Kunao watu ambaye waliwania uongozi hapa, wengine walianguka, wengine walipita, lakini wamepata opportunity ya kufanya maneno yao venye wanataka, ambapo nyinyi kama members bado mtalala nje. Mimi nimependa kuongea ukweli. So better mchague, sisemi mumchague, but nasema better mchague example mzee kama huyu ambaye hayuko na interest na leadership yoyote katika nini? Katika bunge. Ndio tuendelee. Please, nimepeana example. Sawa. So nikimaliza maneno yangu mimi nasema hivi, impeachment kama imeanza, na waomba members tusifanye impeachment ya madhogodhania kama ile ya Jacaranda. Mimi nikiwa speaker, national speaker, mimi ndio nilienda nikafungua nini bunge la mwananchi Jacaranda. Sini hapa naweza kuwa tulikuwa na yeye tukienda kufungua. Sasa mtu kama mimi ambaye nimekuwa hapa kwa national bunge la mwananchi nirudishwe kwa branch ambaye nilifungua ndio ini lead, jameni, hiyo mimi siwezi kubali. Na hiyo ndio kitu ambaye nilikosana nao Oyugi juzi, alinipigia simu nikamwambia ukiamua ni hivyo then I will not support you on that. Hiyo ndio mdomo yangu. Now nataka kupeana message kutoka kwa veteran. Yeah, time. Veteran wa bunge la mwananchi. Oyugi is not a veteran in bunge. Now, mimi nimetumwa na veteran sababu waliona clip ya Oyugi ikienea kila mahali akisema ya kwamba Jacaranda bunge la mwananchi ndio inaenda kukua headquarter, na ndio sijui yule president ndio sijui anaenda kukua national president, yeye sijui anaenda kukua president wa wapi. Yeah. So yeah. So now order me. Aya. So nimetumwa na former presidents. Nimetumwa na former presidents na former vice presidents and deputy presidents. Nadhani mnanielewa. Kuna former president na vice presidents na kuna former presidents na their deputies, na nikatumwa na speakers na deputies wao. Nimetumwa na SGs wale wamekuwa kwa bunge. Nimetumwa na women reps wale wa bunge. Nimetumwa na AGs wa bunge. Hapo sasa msijali, kuna mahali watu tunakutana. Nao wamesema hivi, wamesema hivi, wamesema hivi, Hawakubaliani na maneno ambayo inaendelea katika bunge. Bunge imekuwa inalisha watu wake bila kwenda kugonga hata ofisi ya mtu. Na kwa sasa mtu yoyote wa bunge akienda kwa ofisi anafukuzwa kama mwizi. Na wanasema Jeevanjee imeharibika sababu ya leadership ambayo imekuwa for few years ago. Bwana, we ni mdogo sana, eh? Ukitaka historia ya bunge nilishakupatia histori, kwa hivyo usiniulize tena swali kama hiyo. Haya. Now namaliza, umejua mna nini nini. Now wamesema hivi, wanasimama na bunge, wanasimama na members wa bunge la wananchi. Kama kuna impeachment, impeachment ikue ya the whole system. I mean the whole government. Munanisikia? The whole government ndio election ifanywe upya. Na wakati huu tukifanya election, wamesema hivi, tafadhali hata kama tunachagua IEBC, tuangalie huyu mtu ambaye tunamchagua amemaliza miaka ngapi hapa, ndio nini tufuate sheria zetu ili bunge yafanye nini, iamke. Na wale ambaye wanaenda kusimama kwa uongozi pia tuangalie ni nini miaka zao. Isiwe umekuja hapa miezi 6 na unafanya nini, unasimama, haujui ni nini ambayo unaenda ku present. Hiyo ni sheria na itafanya kazi. Na kutoka leo msimamizi speaker, na kuambia hivi, hizi vitu zote mkifanya, tafadhali muangalie hizo vitu ambayo tunasema. Hii maneno ya kuweka tu mtu amekuja leo ama amekuja jana na anaekwa mahali ndio imeharibu hii bunge. Wacha yule mtu ambaye amekaa hapa, ambaye anaelewa bunge ni nini, ambaye anajua akienda kugonga mahali akitoka na shilingi 10,000, anasema jina ya bunge ndio imefanya nimepata nini hii 10,000, wacha nichukue 5,000 na 5,000 nifanye nini, nipeleke pale. Hivyo ndivyo ambaye tulikuwa tukifanya wakati. Hata mimi wakati nilikuwa hapa, mulikuwa mnaona pale Sonko akileta pesa yake, namwambia tafadhali, sitafanya kitu yoyote ambayo unataka, lazima watu wote wapewe kitu yao kwanza, na walikuwa wanapeana, ndio tunafanya kitu. So tukiangalia leadership tufanye hivyo. Asante bwana msimamizi.
Aya.